Binti, tatizo ni nini tena?
Yaani
Nimeona wale jamaa wanakukimbiza. Sasa shida ni nini?
unakumbuka ile siku ambayo ulinikuta kule na yule mkaka alikuwa ananipiga pale barabarani mpaka tukaenda polisi? Yule mkaka ananisumbua, anataka anioe. Amekuja hadi nyumbani, amenitolea mahari, alafu baba naye anataka aniachishe shule ili mimi niolewe naye, wakati mimi sitaki.
Yaani kukua, kwani wewe una miaka mingapi?
17.
Yaani miaka 17 babako anataka akuozeshe?
Mimi mwenyewe nashangaa, wakati mimi nataka niendelee kusoma na masomo yangu.
Sasa wewe twende unipeleke huko nyumbani nikaongee na huyo babako.
Mimi naogopa nyumbani watanipiga.
Mimi nipo mzalendo, hawawezi kukupiga wewe, twende. Mimi naenda kuongea na huyo babako. Twende.
Kwa hiyo tinabishana.
Hatubishani mme wangu, ila nakwambia ukweli, siwezi kwa hilo. Kama vipi upande gari uende Tanga ukamchukue mtoto wa dada yako Hadija uje umuozeshe.
Nisikilize, kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Natakuomba tafadhali usinipande kwenye ndonga.
Sikupandi kwenye ndogo, mimi mtoto wangu nimemzaa miezi 9, nina kauli ya kusema mwanangu sitaki aolewe.
Oh,
Ongea mambo mengine lakini swala la kuolewa mtoto wangu sitaki.
baba siku zote ndo kichwa cha familia. Unakumbuka wewe timekuwa una miaka mingapi? Una miaka 7. Mimi naanza kukuoa wewe, nakufukuzia huko kindundundu.
Enzi za sisi.
Mpaka tinakuja na kuoa wewe umetimiza una umri gani? Na Angel sasa hivi ana umri gani?
Hata kama umenioa na miaka 15, enzi zetu sisi na watoto wa sasa hivi tofauti. Karine hii tofauti ba Angel, sitaki kunichanganya akili yako. Subiri mwanangu amalize shule, aende chuo apate kazi ataolewa. Unataka Pimbi akamtese mwanangu? Hadi hapa amenyorodoka, wewe ndio utafurahi Sisi ndio tunaumia kina mama, nyinyi wanaume mnatembea tu kwa barabarani hamna habari.
Nisikize vizuri.
Sisi tunapata pressure tunaanguka siku zote. Niachie mwanangu amalize shule asome, atapata kazi baadaye ataolewa. Huyo Pimbi kamtafutie mtoto dada yako huyo Hadija umlete huku Tanga huko, mtumie nauli aje umuozeshe. Si ushakula hela yake? Si ushakula hela?
Nisikize vizuri sasa.
Mwite.
Mimi ndio baba wa mtoto.
Siwezi kukubaliana na wewe.
Iye? Uraifa, mimi ndio tina mamlaka.
Mimi napinga, napinga, napinga.
Nisikilize sasa. Nisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Angel ana miaka 17. Uraifa. Miaka 17. Kwa taifa letu la Tanzania maana yake kashabale. Kavunja ungo, kavunja mpaka nanili kavunja mpaka kistuli. Umenielewa? Yaani yule kabale paka pitiliza. Halafu mtu ambaye tunamuozesha ni Pimbi. Pimbi ni mdogo. Umenielewa? Hata michezo yake mapenzi wataenda kibaba baba, kimama mama. Hawataenda kindoa ndoa kama unavyojua wewe, wataleana.
Yule Pimbi udogo wa kimo tu, lakini umri wake mkubwa yule, unamdharau.
Mimi ninachojua wala hata wakiondoka wanaenda kucheza kibaba baba, kimama mama, hakuna lolote, hamna mapenzi pale. Wewe mke wangu vipi bwana? Hebu tikubalie mambo yaishe bwana.
Mimi sikubaliana hilo. Wewe mimi na wewe tulicheza kibaba baba. Tulicheza kimama mama, si tulivyonioa tu nikashika mimba nikamzaa Angel. Tulicheza kimama mama mimi na wewe.
Kwa hiyo unatibishia sasa.
Mimi sikubaliani hilo.
Unakaza kwa hiyo.
Sitaki mwanangu, sitaki aolewe.
Sababu muhimu ni Angel kutomuozesha yule mtoto. Sababu ni nini?
Mwanangu bado mdogo, kwanza elimu ina muhimu kwa mtoto. Umenielewa? Asome apate kazi ije kumsaidia baadaye. Kwa nini unataka umkatize maisha yake, umkatize ndoto zake mtoto? Atangetange azurule baadaye awe adange huko barabarani mwanangu. Kwa nini? Sitaki.
Sasa wewe ndio unataka kuharibu. Na wewe ndio unataka kusababisha mtoto huyu haje kudangadanga. Kwa sababu hapa tishachukua mahali. Shida ndogo tu ni kumkabidhi mwenyewe. Nisikilize vizuri mama Angel. Wewe wakati tinakuwa ulikuwa una umri gani?
Mimi nimeolewa na miaka 16.
16 wapi wewe?
16 umenioa.
Timekuwa una 7, mimi nakutafuta wewe huko kindundundundu na kulishia pipi. Tinakuja 9 na kuvumilia vumilia na kuvuta paka chini ya mwembe na kusogeza paka 11. Tinaanza kuruka shona miaka 13. Haya miaka 10 na ngapi umeruka wapi?
16 mume wangu, kwanza nilipata tabu. Sitaki, niliteseka sana. Niliteseka sana hospitali. Naomba uniache, usinikumbushe. Umenielewa? Sitaki kabisa. Sitaki mwanangu, mwache asome, elimu ni muhimu. Ni ukombozi wa maisha yake kwa mtoto yule. Mtoto wenyewe wa kike yule, mwache asome, amalize, apate kazi, ataolewa. Wewe unataka mwanangu aje kunyanyasika baadaye? Sitaki mume wangu. Kwa hilo, Sikubaliani na wewe.
Ndio maana mimi nilimwomba Mwenyezi Mungu atuletee mtoto wa kike ili nimfanye kama mtaji. Hata kama angezaliwa wa kiume, mimi ningeomba Mungu awe hata punga ili mradi mimi nipate hela. Umenielewa vizuri sijui? Yule mtoto ana miaka 17. Yule mtoto sio kavunja ungo tu. Mtoto kakomaa, kavunja mpaka kisturi, kavunja mpaka kinu. Yaani hakuna kitu ambacho hajavunja. Yule alichofikia sasa hivi ni kumvunja mumewe tu.
Hata kama kavunja kinu bado mwanangu hajakomaa. Bado hajakomaa.
Sasa akomae mpaka utembelewele kama hindi.
Bado. Bado kabisa.
Nisikize.
Miaka 22 ataolewa. Sitaki alionikuta mimi na mkute mwanangu. Sitaki.
Tiongee pole pole. Unavyomuona Angel pale, yule ni mtoto mzuri. Angel ni kama bidhaa. Angel ni kama nyanya ambayo unaipeleka sokoni ikiwa mbichi. Inapoendelea kukaa sokoni hainunuliwi, inaoza. Baadaye Angel atakuja kuwa kama masalo. Miti itapata hasara. Ni sawa na kitunguu ambacho kimeloa na mvua. Kitaoza, kitavunda. Sasa Angel akivunda itakuwaje? Na yule ukimwacha hapa aendelee kukaa nyumbani, kuna masela. Masela watampiga misele yule, ataruka nao kijoti, ataharibiwa yule, tutapata hasara nzima. Kwani tusifanye hivyo mke wangu? Mbona tunaenda mbali?
Sitaki mwanangu, usifanishe na nyanya, usifanishe na kitunguu. Yule ni binti. Mwanangu sasa namfunda na ananisikia na namuelewesha. Hawezi kabisa kufanya mambo hayo. Atatulia, atasoma, atamaliza, atapata kazi, ataolewa. Mimi ndo mama yake.
Yule kama hajakuwa, nisikize, kama hajakuwa, tusikizane basi, maana wewe unapayuka.
Mimi ndo mama yake. Sitaki, sitaki, sitaki.
Kama hajakuwa yule, mbona mimi siku nimemkuta katika kochi kakaa hivi kajibinuka hivi, anawapostia watu picha hivi hivi. Hajakuwa anawezaje kupiga hizo picha? Nisikize vizuri. Mimi nina madeni kwa
Ile simu yangu nikachukua ile picha nikaifuta, wala hajarusha. Huyo Pimbi kamtafutie mtoto dada yako. Mimi sitaki kabisa mwanangu aolewe. Utanikera. Tena nitakushtaki kabisa. Na huyo Pimbi wote, wewe na Pimbi wako wote nitawafunga. Sitaki mwanangu.
umfunge nani?
Wewe na
Mahakama ndio ilinisaidia kukujaza mimba wewe.
nitawafunga na
Nisikilize wewe, kila mtu ana akili yake katika familia hii. Mimi nimezaa mtoto kwa maana hii moja. Mimi ningekuwa niko radhi kabisa, hata kama ningezaa mtoto wa kiume ningemuomba hata mtu amtolee mali au hata punga, imradi mimi niingize hela. Mimi ninachojali hela kwa kwenda mbele, mimi sijali utu. Nisikize vizuri. Yule mtoto unavyomuona Angel yule, tikimwacha aendelee kukaa nyumbani na kusoma soma, kuna masela wamekata kamba. Watakuja kumtia mimba, alafu mimi hela sitopata hata shilingi. Alafu Angel na weupe wake unavyomuona kama nyanya. Nyanya kikaa sana sokoni naoza. Mwisho wa siku Angel atakuja kuwa kama masalo. Yaani kama kitunguu kimeloa na mvua, hakitofaa tena, hata uanike vipi kimevunda. Nisikilize bwana. Angel namuozesha.
unamuuza mwanangu, sitaki na kushtaki. Tena kesho naondoka, naenda kwa mjumbe, nachukua karatasi, naenda kwa Wizara ya Elimu, naenda kushtaki. Sitaki mwanangu aolewe. Sitaki kabisa.
Sasa
Sitaki mwanangu aolewe.
mimi hela ya watu nitalipaje?
Utajua mwenyewe.
Hela ya Pimbi nitalipaje?
Kauze shamba lako Chanika lile kule na kuruhusu uza, mrudishe hela ya watu, lakini sitaki mwanangu aolewe.
Kama basi sikiliza, tufanye kiutu uzima, mimi naweza kufanya hata siri langu.
Sitaki.
Umenielewa? Kama unaona hela ya watu kuilipa hatiwezi, wewe luka na nini? Banjuka naye kimpimbi.
Mume wangu unanivunjia heshima. Mimi niruke na Pimbi.
Heshima kikombe.
Mwanangu kabisa yule jamani, eh?
Hata hela ya watu utalipa vipi mimi kati?
Yaani mume wangu umenivunjia heshima kabisa. Kwa hiyo yani unaniambia mimi niruke na Pimbi, nitembee na Pimbi kweli? Eh? Hivyo umenichoka, unipendi?
Sasa usichokiweza hapa ni kitu gani? Mbona tunaanza kuvurugana? Mbona uteliba nanga uti?
Wewe ndio unataka kulibananga.
Sasa kwa nini unatipinga? Kwa nini unatipinga tisimuozeshe Angel?
Kwa umri wake bado anasoma yule, subiri kwanza amalize shule mume wangu. Ataolewa tu ikifika muda. Sasa hivi bado. Eh?
Angel ana udodo gani? Neja Angel ana udodo gani? Miti nadaiwa na Pimbi. Nitalipaje hela yake tata? Milioni 2 tinalipaje?
Kauze shamba Chanika lile tulionunua, nenda kaliuze, ukipata hiyo hela mpe Pimbi hela yake.
Hapa siuzi shamba Chanika wala panuka.
Unamfanya hivyo mtoto wako, unamdhalilisha namna hii. Kwa nini?
Wewe unajua maana kudhalilisha wewe?
Ni kama hivi kumpokea mbele yangu. Hiyo sio sahihi kwa sababu ni mtoto wako, inatakiwa uingie naye ndani uongee naye.
Wewe unaingilia majukumu ya familia yangu kama nani?
Hapana, mimi siingilii majukumu ya familia yako, lakini nimekuja kwa jambo hilo. Bila shaka ushachukua mahali kwa ajili ya kumwozesha huyu binti. Huyu binti anasoma. Na mimi kwa kuwa nimelisikia hilo, nikaona sio vyema nikanyamaza. Mimi ni mzalendo. Lazima hiki ni kizazi ambacho tukihudumie ili baadaye kije kifanye maendeleo baadaye, na sio kutiwa mimba na kuendelea kuishi maisha ya umaskini.
Wewe una uhakika na kwenda kuolewa tatiwa mimba huko? Tena kuuliza una uhakika? Alafu kwa nini unaingilia majukumu ya familia yangu? Huu ni mtoto wangu, ni damu yangu. Lazima ninapotaka mimi atifuate, sio kufuate wewe. Wewe unajua mimi nimepata uchungu kumlea huyu. Unajua nipata uchungu kiasi gani? Huyu mama yake alifika kipindi huyu maziwa hayatoki akawa ananyonya ya kwangu. Wewe unajua wewe? Wewe unajua nakuuliza wewe? Alafu unakuja kutipanga mambo ya familia hapa. Ulikuwa wapi?
Baba Enjo, nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto wa kike ni hazina kubwa sana. Mtoto wa kike iwapo wewe utamsomesha atasoma vizuri, baadaye atakuja kukusaidia wewe na mke wako. Mtoto wa kiume, wewe leo hapo ulipo unaangalia familia yako na mke wako. Lakini mtoto wa kike lazima atakumbuka kwa wazazi wake. Wewe leo unaangalia mke wako, huyu ukimsomesha vizuri akasoma, atapata kazi, baadaye anakuja kukulea. Huyu mtoto ni hazina. Usifanye hivi unavyotaka ufanye wewe.
Nimekusikia Mama Teli. Ndugu yangu, hujui uchungu wa mtoto. Na nikwambie ukweli tu. Mtoto wa kike siku zote ni sawa sawa na kuku wa kizungu. Kuku anayetaga bila baba hana mdhamana. Umenielewa? Leo hii utamshikia dhamana, kesho atakudhalilisha. Mimi ninayofanya haya ni kwa niaba yangu mimi na familia yangu, sitaki baadaye aharibike. Lakini kwa sababu wewe unaleta sheria, endelea kuleta sheria zako. Wewe Enjo, bandani. Ndani! Haraka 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 haraka. Haraka. Kinundu cha kuku wewe. Wewe baba, mimi siogopi kidali chako. Mimi nishakula hela za watu, umesikia wewe? Na mpaka sasa hivi nina ahadi mbaya sana. Watu wametoka jela wamekuja kumuoa mwanangu, umenielewa vizuri wewe? Na ameniwekea ahadi hizi. Asipoolewa yule naolewa mimi. Hata wewe unataka kunitetea mwanaume mwenzio au unamtetea mwanangu?
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwananchi mzalendo, naipenda nchi yangu.
Tusikilize vizuri ninavyokueleza. Umenielewa? Yule bwana akija kutaka kunioa mimi, ninamleta kwako unitetea kuoe wewe. Kwa sababu yule bwana kaweka oda ya wale wauza miogo wale wa barabara, unaona kila siku anapeleka beseni 20, anakula kifurushi.
Umeongea jambo zuri. Iwapo utashindwa kurudisha pesa ya watu kwa kufanya biashara au kuuza shamba, nachokushauri nenda uwe kila siku unamfulia nguo, unarudi jioni unamtandikia shuka, ili tu gharama hiyo itimie. Mwache Enjo asome. Mimi ili mradi tuko mtaa mmoja, mimi nitahakikisha wewe yule mtoto aolewi, na iwapo atapata mimba, mimi mguu wa kwanza kuja hapa na polisi kukukamata wewe pamoja na mbilikimu wako jela. Kwa chagua moja, uende ukaolewe, urudishe pesa ya watu.
Sasa wakija kuoa watakuwa wewe damu yako. Ufanye uzalendo. Unaona nipeleka mimi kwenye debe wewe fala